Ulishawahi kuzichukua labda hizo za wizi?
Kiukweli familia yangu ni hatari. Yaani mama anapiga kama bondia.
Kwa hiyo kijana alikuwa anapata mnyoosho.
Yaani anapiga vibaya mno. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilikuwa naishi na mazingira ya time. Muda fulani natakiwa uwe nyumbani. Yaani inabidi sasa nikimbie hata kama ni vipi, yani mpaka mguu vunjike. Lakini nifike nielekee wapi?
Nyumbani.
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 Namshukuru Mungu, kampani kubwa ambayo nilikuwa nayo ni watu ambao walikuwa na udokozi, wana hivi, lakini kiukweli namshukuru Mungu. Baada ya kuona wazazi wangu kwamba huyu mtoto atapotea, ndo akanitoa hapa nikaenda kusoma shule moja inaitwa Bumbuli Secondary School. Nimesoma na yule manzi anaitwa Feima.
Okay.
Pale Maduda Secondary School. Baada ya kunitoa pale nikaja nikaishi kulingana na mazingira.
Okay.
Nikapata somo kulingana na jinsi wanavyoishi Wasambaa, tamaduni zao. Hapa pale tulikuwa na shule ni mchanganyiko na watu wengi. Kwa hiyo nikawa na tabia mchanganyiko za Kingarenaro, za Kitangatanga kidogo.
Okay. Na za kule. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku pale ikanibidi sasa kwamba nikae nisimame katika mstari, maana mazingira ya kule ya huku ni tofauti na ya kule, na ya kule ni tofauti na huku. Kwa hiyo nikitoka hapa nikienda Tanga naishi Kitangatanga. Nikitoka Tanga nikirudi Arusha naishi Kiarusha Arusha. Kwa hiyo nikawa najua yeah, sure, nikawa najua niishi vipi kulingana na mazingira.
Okay. Ukawa umekopi zote. Okay, safi. Sifa ya watoto wa kike wa Ngarenaro Matejo.
Yeah.
Sifa kubwa. Maana Jumamosi tuliambiwa hapa na Anta, nataka une atuambie live.
Ni warembo.
Iko wazi. Wewe mbona umenitolea macho?
Ah ah.
Kina kama mama kwa kina kadadau wajui shangazi.
Ni warembo kuliko.
Kwani kama mama anaishi na nini?
Eh?
Kama mama anaishi Ngarenaro.
Eh? Au utajua hujui, tuambie.
Ah, ni wazuri alafu tabia nyingine.
Tabia nyingine bwana, kiukweli yani wale
Ijumaa nataka tuje tuko full mzee wangu.
yani tuseme mwanamke wa Ngarenaro anacheza kama Pele, tunasema. Anacheza namba yoyote, kwamba ukimpeleka kwenye peaceful anacheza peaceful, ukimpeleka kwenye vita anakaa kwenye vita. Kwa hiyo mwanamke wa Ngarenaro hasomeki, utakavyoishi naye ndivyo atakavyoishi na wewe.
Ndio hivyo hivyo.
Ukija kivita iko kivita, ukija kiamani iko kiamani.
Mm. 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 Kwamba lazima akitembea awe na vitendea kazi.
Hivyo.
Uongo?
Sasa shangazi ume.
Hiyo inaitwa ofisi.
Ah, mimi unajua vinini?
Hiyo inaitwa ofisi.
Ngoja, wewe umesema ngoja, shangazi umesema vitendea kazi, vitendea kazi kama vipi?
Asi amesema ukija kwa vita unakuja kwa chali yangu nakuwa na beto wangu hapa kati.
Eh.
Hamna bana. Mimi nawakubali sana.
Wako vizuri, ni wazuri kweli.
Yes.
Eh.
Lakini usimzingue. Ana akipenda amependa kweli.
Woyo.
Mbona nasikia pale bwana, ngoja sasa pale ile stendi inaitwaje kutoka Mbauda? Nasikia kuna basi huwa zinashusha sana ndugu zetu pale.
Wapi? Hapa nani hapa?
Nasikia wamewazidi wale, wanatoka mkoa gani wale ndugu zetu?
Warangi wale. Sasa Warangi sasa Ngarenaro si ndio kwao? Ai, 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 yani Ngarenaro Warangi ndio wamejaa vilivyo.
Ah.
Mm.
Kwa nini unaipenda Ngarenaro?
Kwa sababu Ngarenaro ni kubwa kuliko Arusha.
Asante. Shangazi upo?